Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu mtazamaji, tunakutana katika mwendelezo wa unwani mafunzo yanayopatikana katika surati Yusuf. Leo tuko katika aya namba 6, kauli yake Mwenyezi Mungu jalla wa ala, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaqa inna rabbaka alimun hakim. Wakadhalika, kama hivyo, kwa mfano huo, yajitabika rabbuka, anakuteua Mola wako, yani baba yake Yusuf mzee Yaqub alayhi salatu wassalam, anamwambia hiyo ndoto aliyoiona kwamba jua na mwezi na nyota 11 ameviona vikimsujudia. Akamwambia tafsiri yake ni kwamba hiyo ni ishara kwamba Mola wako anakuteua, na hapa ni uteuzi wa unabii. Anakuteua Mola wako, wa yuallimuka, na atakufundisha min ta'wili al-ahadith, anakufundisha au atakufundisha tafsiri ya ndani ya matukio, au ta'wil al-ahadith, tafsiri ya ndoto. Wa yutimmu ni'matahu alayka, na anatimiza neema zake juu yako. Wa ala ali Yaqube, na katika familia ya mzee Yaqube, kama atammaha, kama ambavyo aliitimiza, ala abawaika, juu ya wazazi wako wawili, min qablu, hapo zamani. Wazazi wawili kina nani? Ibrahima wa Ishaq, Ibrahim na Ishaq. Na hii inaonyesha kwamba katika lugha ya Qur'ani neno baba linatumika kwa baba mzazi na kadhalika babu. Ibrahim ni babu yake na Ishaqa ni babu yake, kwa sababu anayesemeshwa hapa ni Yusuf alayhi salatu wassalam, anasemeshwa na baba yake ambaye ni Yaqub. Yaqub ni mtoto wa Ishaq, Ishaqa ni mtoto wa Ibrahim. Kwa hivyo kama alivyoitimiza neema hiyo kwa babu zako, yani baba zako hapa ni kwa maana ya babu zako kina Ibrahim na Ishaqa, yani babu na babu mzaa babu. Inna rabbaka, hakika Mola wako, alimun, ni mjuzi sana, ni hakim, ni mwenye hekima. Tunajifunza yafuatayo kutokana na aya hii kwamba suala la yani kuwa mtu fulani ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla waala ni uteuzi, yani ni jambo linalofanyika kwa uchaguzi, sio jambo linalofanyika kiholela. Qala taala, ni kama kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla waala, inna Allaha Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas, Mwenyezi Mungu huwa anateua na anachagua kutoka katika malaika mitume na katika watu kadhalika. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ikhtarani, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua. Kwa hivyo katika hii nafasi ya unabii Mwenyezi Mungu Jalla waala huchagua bora ya watu katika kwa mujibu wa elimu yake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anachagua katika nafasi ya unabii bora ya watu kwa mujibu wa vile ambavyo amewajua watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawajua watu kabla hawajazaliwa. Na kwa hivyo anawachagua watu walio bora zaidi kiimani, walio bora zaidi kwa afya na siha, walio bora zaidi kiuaminifu, walio bora zaidi kiutambuzi. Kwa hivyo manabii ni wabora wa viumbe kwa upande wa kiakli, ni majinias kuliko watu wote. Kwa upande wa nafsi, na wana nafsi takasifu kuliko watu wengine.
Upande wa kiimani ni waumini kuliko watu wengine. Na hii ni dalili kwamba yani kwa haiwi ni mara zote, lakini mara nyingi ni kwamba yeyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku ilmu ambayo ni mirathi ya manabii, hiyo huwa ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteua. Kwa hivyo na achunge na heshimu ule uteuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao amemteua, ajitahidi katika ibada na katika wema, awe ni tofauti na watu wengine na asionekane katika maeneo ambayo hayalingani, la yaliqu bi alalim au daiya au almuallim, asije akaonekana katika maeneo yasiyofanana na elimu alionayo, ama yasiyofanana na ulinganiaji, yasiyofanana na hadhi ya kulingania na yasiyofanana na hadhi ya mtu kuwa ni mwalimu, kwa sababu huu ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na kadhalika aya inatufundisha kwamba wanaojua nani undani wa matukio na tafsiri yake na maishilio yake, kwa sababu neno ta'wili ni kujua tafsiri ya jambo na maishilio yake. Hapa imekuja ta'wilul ahadith, wanaojua zaidi ni tafsiri ya mambo na matukio na maishilio yake ni watu ambao wamepewa ilmu ya dini ambayo ni mirathi ya manabii alayhimu salatu wassalam. Kadhalika katika tunayojifunza katika aya ni kuwa kwa ilmu ya wahai inatimia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wanadamu. Yaani wanadamu ikiwa watapata vyote katika dunia, wakapata madaraka, wakapata mali, wakapata vyeo, wakapata siha, wakapata watoto, wakapata majina, lakini ikiwa hawakupata neema ya ilmu ya dini na imani na amali njema, inakuwa neema juu yao ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijatimia. Kwa hivyo neema za Allahu Jalla Jalaluhu zinatimia kwa kutimia mafundisho ya dini. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotimiza mafundisho ya dini, alipokamilisha mafundisho ya dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo hii nimekamilisha mafunzo ya dini yenu, na hiyo tafsiri yake ni kukamilika neema zangu juu yenu. Waraditu lakumul islama dinan, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu iwe ndiyo dini. Kwa hivyo wayutimu ni'matahu alaika, na anatimiza neema yake juu yako, wa ala ali Yaqub, na kwa familia ya Yaqub. Hii ni dalili kwamba neema ya ndugu yako ni neema yako. Kwa hivyo usimhusudu ndugu yako kwa neema alionayo, kwani yani ikiwa ni sharaf, ni utukufu, wote mtakuwa mna nini, mnaathirika na huo na hiyo sharaf. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mtume, mpaka na ukoo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukatukuka, lakini kwa sharti ikiwa watakuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo neema ya ndugu yako ni neema yako, usimfanyie hasadi ndugu yako katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi na ni mwenye hikma. Hii ni dalili kwamba yani neema ya wahai na neema ya wahai kwa yule ambaye anateremshiwa wahai, na neema ya wahai kwa yule ambaye anarithi neema hiyo kutoka kwa manabii. Neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiteremsha kwa wale ambao wanawateremshia neema hii kwa ilmu yake, kwa vile alivyowajua, yani wema wa nafsi zao na utakasifu wa nyoyo zao na kufaa kwao kuwa wanafaa kupewa neema hiyo, na kwa hivyo akiwapa anakuwa ameweka kitu mahala pake. Ndio maana aya ikamalizia Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako ni mjuzi sana, yani anawajua waja wake, na kwa hivyo anateua kwa mujibu wa ilmu yake, na kwa kuwa anajua na uteuzi wake unazingatia ilmu yake, kwa hivyo Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mwenyezi Mungu anajua ni wapi atakapoweka utume wake mahala panapofaa zaidi. Inna rabbaka alimun hakim. Na hii ni katika mambo yote yanakwenda, mambo ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yanakwenda kwa ilmu na hikma, na ndio maana hata huwa tunasema hata yale mashia, matakwa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambapo husema kwamba anamuongoza amtakaye na anampoteza amtakaye, huwa ni kwa ilmu yake. Kwa hivyo aliyemuongoza anakuwa ameweka, yani ameweka muongozo sehemu sahihi, na aliyempoteza amempoteza kwa sababu anafaa kupotezwa, na aliyemuongoza amemuongoza kwa sababu anafaa kuongozwa kwa sababu ya ijtihadi yake na kwa kupenda kwake hidaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yale mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.